Katika watu ambao hawana desturi ya wizi, utakwenda kuwatafuta jela, utakwenda kuwatafuta mahakamani, ni wanawake wa nchi hii. Leo wanawake wa nchi hii wamefikishwa pahala ni wezi wa kuiba jimbo, wawakilishi wa watu, kazi tukufu, kazi ya kuheshimiwa. Leo imefika pahala waziri aliyekuwa waziri anakamatwa na kura tatu kituoni. Mwanamke, waziri mwanamke. Tena huyu ndio waziri wa wanawake na watoto, aliyekuwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto, kakamatwa na kura tatu kwenye kituo cha kura na kapita vituo vyote kupiga kura. Mwanamke waziri anayetuongozea watoto wetu, anayeongoza wanawake. Hii nchi gani tena? Hajat mwenyewe. Wengine wanasema wengine hawendi Maka, waenda Makani, au sio? Ndio nchi yetu ilipo. Jamani, tutakubali kuwa na nchi hii ya namna? Ndio Zanzibar tunayoitaka, ndio Zanzibar tunayoijenga. Hawa CCM ndio walipotufikisha. Hai jamhuri ya walaji ndio ilipotufikisha. Leo aliyekuwa waziri wa fedha ndio kenda kasimama Pangawe, anaita wapiga kura feki, akisimamia wende wakapige kura. Waziri wa fedha, fedha asiziibeje? Tumwamini vipi leo kumwambia huyu ndio waziri wa fedha? Jamani, haya ndio tokea. Na yote haya yamekwenda kusimamiwa na majaji wa mahakama kuu. Jamani, una nchi hapo? Mnataka sisi leo mtu anayeuliza tunaingia tusiingie, tunaingia wapi? Maana sasa imekuwa nchi yetu kama choo. Maana chooni mtu akiingia haulizwi enda kufanya nini, au sio? Pengine kenda kutema mate. Nyie mmesikia mtu kwenda chooni akaulizwa uenda kufanya nini chooni? Ndio imekuwa nchi yetu ya ovyo, vurugu, ya kiharamia. Uchaguzi huu umekuwa kama vile tumeingiliwa na wale wauza dawa za kulevya. Maana wale wakiingia mjini wao hawa.